Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, kutoka Dayosisi ya Mashariki, jimbo la Kisota. Tuko hapa Kisota, tunamtukuza Mungu, tunamuinua Mungu, tunamwabudu Mungu. Kipindi kilichopita bado ninaendelea kuongea na wewe, kusemezana na wewe aina mbalimbali za silaha kamili za Mungu ambazo Paulo anatuambia tuwe nazo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 20. Kipindi kilichopita niliongea silaha mojawapo nyingine ya muhimu ambayo Paulo anataka tuwe nayo ili tuweze kuitumia kupigana nayo kwenye vita vya kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho. Nilisema ni imani. Nikasema imani ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Unapopoteza imani, maana yake umepoteza matumaini. Unapojenga imani yako kwa Mungu, lolote unalotaka kulitamka litakuwa, litatekelezeka, litatendeka. Imani ni silaha mojawapo, ni chanzo kimojawapo cha silaha ambacho kinatuwezesha kupenya, kumshambulia adui shetani na majeshi yake yote, kushambulia falme ya adui shetani. Na shetani anajua wale wote waliosimama vizuri kwenye imani, waliojenga imani yao kwa Yesu Kristo, waliojenga imani yao kwa Mungu, kwamba katika maisha yao yote hawatafanikisha jambo lolote, ni lazima wamtegemee Mungu. Imani ni kumtegemea Mungu, kwamba Mungu anaweza yote, Mungu anafanya yote, hakuna analoweza kushindwa. Lakini siku ya leo, ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, naongelea aina nyingine ya silaha ambayo Paulo anatuamuru tuitumie au tuwe nayo, tuweze kupigana nayo kwenye vita vya kiroho ambavyo vinapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Silaha nyingine ya muhimu kwenye maisha ya Mkristo aliyoko kwenye upande wa Mungu, kwenye utawala wa Mungu, kwenye miliki ya Mungu, kwenye falme ya Mungu, ambako ndiko Mungu anatawala na kuna watu wake ambao wanamtumaini Mungu na kumtegemea Mungu na wana uhakika kwamba Mungu anawapigania, anawashindia, anawatetea. Hata haya unayoyaona yanakuja haya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu aliyesimama vizuri mbele za Mungu hatakuwa na hofu na wasiwasi na mashaka. Yuko tayari kupigana hadi kufa kimwili, lakini kiroho hata kufa katika jina la Yesu. Silaha nyingine ya muhimu ambayo ni ya muhimu ni maombi. Mkristo anapokoswa maombi, Mkristo anapokuwa ombi, Mkristo anapokuwa thamini maombi, Mkristo anapokuwa ajali maombi, Mkristo anapokuwa anaona aone umuhimu wa maombi, Mkristo anapokuwa hahudhurii vipindi vya maombi, nataka nikuhakikishie ndugu mpendwa unayenifuatilia na kunisikiliza, kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna vita vya kiroho, hautakuwa mpiganaji mzuri, hautakuwa mzuri, unapoteza silaha mojawapo ya muhimu. Maombi ni kitu cha muhimu, maana maombi ni njia, ni mawasiliano yanayotuwezesha kuongea na Mungu. Tunajibishana na Mungu, unaongea na Mungu, Mungu anakusikiliza. Mungu anakuelekeza jinsi ya kuenenda. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuelekeza jinsi ya kuzungumza. Mungu anakuelekeza jinsi ya kutenda. Mungu anakuelekeza jinsi ya kupigana. Mungu anakuelekeza jinsi ya kutumia, jinsi maombi yanavyotakiwa kupigana. Ndugu mpendwa, wewe unajua katika kipindi kile cha mfalme Jehoshafati alipokuwa Amepata taarifa kwamba kuna jeshi kubwa linakuja kumvamia, na mfalme alijua lile jeshi lilikuwa na nguvu kubwa sana, lilikuwa na uwezo mkubwa sana. Alipoingia kwenye maombi, alipoomba na watu wake, watu wakamsikiliza, wakaingia kwenye maombi, nao wakaomba. Walipokuwa wanaomba, ndipo walipopata jibu, Mungu anataka nini ili mfalme Jehoshafati aweze kushinda vita na ili jeshi ambalo alikuwa analiogopa. Wakiwa kwenye maombi, mmojawapo anafunuliwa, mmojawapo anaongozwa, mmojawapo anaelekezwa kwamba inatosha. Kuna kitu kimoja tu, mwambie mfalme wako aweze kukifanya, na jambo analotaka kulifanya ni jambo hili. Akamwambia, acheni kuomba, ila kusanyeni watu walio na uwezo wa kuimba, walio na uwezo wa kumtukuza Bwana katika nyimbo, kumsifu Bwana katika nyimbo, kumwabudu Bwana katika nyimbo, lakini watakaomuimbia kwa uzuri wa utakatifu, watakaomuimbia wakiwa wasafi, wakiwa wakamilifu, wakiwa wenye haki, wakiimba nyimbo za aina mbalimbali, Mungu atashuka, Mungu ataonekana, Mungu atajidhihirisha na atawaelekeza jinsi ya kupigana. Ndugu wapendwa, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo maombi ni silaha mojawapo, ni silaha ya muhimu ambayo ukiacha, hakika wewe utapigwa na adui shetani, utapigwa na akara wa shetani, utapigwa na ajenti wa shetani. Lakini ukiwa vizuri kwenye maombi, maombi ndiyo njia pana ambayo Mungu anaweza akakwambia. Kwenye maombi Mungu anaweza akakwambia tu kwamba hapo hakuna kuomba, huyo mtu nenda ukamgusa tu kwa mkono, anaweza akapona. Huyo mtu nenda tu umwambie akatoe sadaka, na akitoa sadaka atapona. Huyo mtu nenda umwambie amuombe msamaha mchungaji wake, na anakwenda kuomba msamaha. Sio kitu ni kuomba, lakini maombi ni njia ya muhimu sana kwenye maisha yetu ya Wakristo, kupigana kwenye vita vya kiroho. Oh, Bwana Yesu asifiwe, Mungu ainuliwe. Tunapoacha silaha ya kuomba, tunakuwa wakavu, tunakuja kanisani wakavu, wala hatuwezi tukaroana. Tutakuwa watu wa maneno tu, watu wa majungu, watu wa kunung'unika. Ndio maana leo hii hata wanaume siku hizi wamekuwa watu wa kunung'unika. Tulikuwa tukijua akina mama ndio wanaweza kuwa watu wa kunung'unika, siku hizi akina baba ndio wanaongoza hata kunung'unika, kwa sababu tuko wakavu kwenye maombi. Hebu ndugu wapendwa, turudi kwenye mstari. Yatupasa tuwe waombaji, waombaji wa kila siku, kila saa, kila wakati. Tusiache kuomba, kwa sababu ni silaha mojawapo ambayo Mungu ametupa tuweze kuitumia kwenye vita vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Ndugu mpendwa, hautaweza kumshinda shetani kwa maneno yako yanayotoka kwenye kinywa chako. Nimesema adui wako anaweza akawa ni rafiki yako wa karibu sana. Shetani anaweza akamtumia bila kujua. Adui wako anaweza akawa ni mke wako, anaweza akawa ni mume wako, wanaweza akawa ni wazazi wako. Mtu yoyote ambaye anaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu anaweza akafanya chochote, hata kama nilisema ana uwezo wa kukutoa sadaka. Ukishakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unaweza ukatoa mke wako sadaka, ukatoa mume wako sadaka, ukatoa watoto wako sadaka, ukatoa wazazi wako sadaka. Na hiyo yote kwa sababu umeshatoka kwenye upande wa Mungu, uko kwenye upande wa shetani. Njoo kwenye upande wa Mungu ili uweze kuomba na tambua na kuelewa na kufahamu silaha za Mungu ambazo Paulo anatuambia tuzibebe zote. Mojawapo ni maombi. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hutaki kuomba? Shetani ndiye hataki wewe uombe. Anakuletea uzembe, anakuletea uvivu, anakuletea dharau, anakuletea kutoona umuhimu wa maombi kwenye maisha yako, anakuletea tu majivuno na kujisikia. Lakini ukitazamwa kwenye maisha yako ya kiroho hauna chochote. Hata kapepo tu kachafu kachafu kakija kana kuangusha. Mungu akuinue sana. Mungu akubariki. Neema ya Mungu ikajidhihirisha na kujifunua juu yako. Baraka za Mungu zikaonekane juu yako. Katika jina la Yesu Kristo Mungu akubariki, Mungu akuondolee magonjwa, Mungu akuondolee mikosi, laana, balaa za aina mbalimbali. Uzidi kuwa chini ya utisho wa Mungu kokote unakokwenda, unakoelekea, uambatane na baraka za Mungu kupitia mafundisho haya tunayofundisha Anza na Bwana kila siku. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.